Maisha irudi chini kidogo.
Saa chache baada ya waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano kuitetea wizara yake kuhusu mikakati ya kukabili ukame katika sehemu kame humu nchini, serikali imeanza mpango wa kusambaza takriban shilingi milioni 32.6 kuwakwamua wafugaji walioathirika na ukame katika kaunti ya Samburu kupitia mamlaka ya kudhibiti ukame nchini NDMA. Mpango huo unalenga kuwafaidi wafugaji 6,000 katika kaunti hiyo, jinsi inavyotuarifu sasa Boniface Barasa.
Ni makumi ya wafugaji walioathirika na kiangazi wamejitokeza kwenye benki kupokea fedha zinazotolewa kwa wafugaji. Fedha hizo zinatolewa na serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti ukame nchini NDMA kama ruzuku kwa wafugaji walioathirika na ukame.
Pata pesa, naenda kununua mtoto chakula, nimeteseka na njaa. Asanteni sana serikali yangu, asanteni sana. Lakini asanteni, ongeza pesa, jaribu ongeza pesa, watu ni mingi.
Njaa ilikuwa mingi, sasa tunashukuru zaidi. Sasa watu kwa maana wengine linalala njaa, sasa vile watu wamepata hii pesa hii na watu wameshukuru sana. Watu kuanzia Monday alikuwa anaendelea tu kushika hii pesa na watu wameshukuru zaidi serikali hii ya Kenya haendelee zaidi kuangalia wananchi wakati ya njaa sasa wakati kama huu.
Kwa wenzetu hata ambayo wajapanda mashamba wameweza kupata pesa waende wanunue mbegu. Kwa hivyo tunashukuru serikali na waende waweze kuendelea kutuangalia.
Mratibu wa mamlaka ya kudhibiti ukame tawi la Samburu, Alex Leseketeti, amesema serikali inatumia mbinu hiyo kuhakikisha kuwa wafugaji walioathirika na ukame wanapata lishe ili kumaliza uchochole nyanjani.
Serikali ya Kenya kupitia National Drought Management Authority imeachilia shilingi milioni 33,610 kwa waathiriwa ambao walikuwa wameathiriwa na ukame. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba umaskini na njaa inapunguzwa katika jamii, na serikali inatumia ile mradi approach yake ya kuhakikisha kwamba kule mashinani kila mtu anapata chakula ya kutosha.
Naibu chifu wa kata ya Nguroto Wana Lekasuya amewaonya wale wanaolenga kutumia fedha hizo kujivinjari na badala yake kununua lishe majumbani.
Tunawahimiza wale wote ambaye wana pesa, hiyo pesa sio ya kwenda kulewa, hiyo pesa sio ya kwenda kuharibu kwa mambo mabaya, ni ya kusaidia haswa watoto ambao wameathirika na hii jambo la kiangazi. At least wahakikisha kwamba watoto wao wamepata lishe hata angalau ya kwa kila mwezi, hata kama ni hiyo shilingi 2700, at least itawasaidia, ingawa haitawasaidia kabisa vile inatakana, lakini itawasaidia kabisa kwa kimo. Ile challenges tunaona hapa sana ni kwamba kila mtu anahitaji hiyo pesa.
Wengi wa wafugaji waliopoteza mifugo wao na mimea kupitia makali ya kiangazi kilichowafika. Haya yanajiri saa chache baada ya kikao na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano akiitetea wizara yake. Japo serikali imewafuta machozi kwa kuwapa ruzuku ya fedha hizo, wanachoshinikiza ni kuitaka serikali kuongeza mgao wa fedha hizo ili angalau kutosheleza mahitaji yao. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.
Changamoto ya barabara mbovu katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Lamu imechangia watu kupotea.